A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala. Pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala amesema kwamba warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo nafikisha maneno ambayo kama mfungwa ataweza kuyatumia, dua ya mwenye kufungwa jela au dua ya mahabusu. Yupo mahabusu bado hajafikia hata kifungo chenyewe, hata ile kesi haijasomwa katika hali za namna hiyo, kumuomba Mwenyezi Mungu akunusuru na balaa hilo, kumuomba Mwenyezi Mungu akunusuru na shida na mitihani ya kwenda kufungwa katika hali ya namna hiyo. Basi haya ni maneno ninakuletea. Ukiyasikia maneno haya, kama kuna ndugu yako ni rafiki yako, basi yaandike, walau hata umpelekee, ajitahidi kuwa anayasema sema mara kwa mara mpaka kuja kufikia siku ya hukumu yake. Utaona nini kitakachoenda kujiri kwa idhini yake muumba wa mbingu na ardhi. Sasa ikiwa kama wewe ni mahabusu na unatarajia kufungwa, au wewe upo katika kifungo na unataraji huruma yake Allah tabaraka wa taala, basi tunasema utatumia kuyasema maneno haya kwa kuweza kumwambia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Utasema maneno kwa kusema hivi: tahassantu bilhayyi alladhi la yamutu waramaitu kulla man aradani bisu'i bila haula wala quwwata illa billahi wa asbahtu fi jiwari llahi alladhi la yuramu wala yustabahu wa himma Allahi alkarim wa dhimmatihi allati la tuhfar wastamsaktu bil'urwati alwuthqa wa tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbi samawati wal ard la ilaha illa huwa wa akhadtuhu waliyan ma sha Allah la quwwata illa billah hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Haya maneno yaandike, kisha mtu yule ambaye yupo katika hali ya umahabusu anatarajia kwenda kusomewa hukumu yake, au kuna mazito kwamba toka yuko mahabusu ana miaka 10, ana miaka 5, ana miaka 2, ana mwaka mmoja, ana miezi sasa, bado hukumu yake haisomwi, basi huyu mtu ajitahidi kuwa anasema maneno haya: Tahassantu bilhayyi alladhi la yamut wa ramaitu kulla man aradani bisu'i bila hawla wala quwwata illa billahi wasbahtu fi jiwari llahi alladhi la yuramu wala yustabahu wa himma llahi alkarim wa dhimmatihi allati la tuhfar wastamsaktu bilurwati alwuthqa wa tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbi samawati wal ardi la ilaha illa huwa wattakhadhtuhu waliya wa ma shaa Allah la quwwata illa billah hasbi Allah wa ni'mal wakil hasbi Allah wa ni'mal wakil hasbi Allah wa ni'mal wakil hasbi Allah wa ni'mal wakil. Maneno haya ayaseme miraran, mara kwa mara.
Kama atakuwa na anafanya na ibada kule mahabusu ndio bora zaidi. Yani wallahi utaona maajabu yake Allah tabaraka wa taala, mtu huyu mahabusu na hatimaye anakuja kuachiwa, na siku ile ya kupelekwa mahakamani kwa maana ya kwenda kusomewa shtaka, na ndio siku hiyo na kesi yenyewe inaishia hapo hapo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah kama hayo yamefanyika na bado mkaona kuna mazito, si mbaya pia unaweza ukaniambia, ukarejea kwangu mimi pia ukaniambia, Shekh Khamis Suleiman, ulitupa dua moja lakini bado naona kama kuna majambo yako tofauti, sintofahamu fulani, basi tutaweza kuelekezana njia nyingine muhimu sana ambayo tutaweza kuliondosha. Almuhimu, lengo na kusudio ni mtu wetu abakie huru kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah ni kuage kwa siku ya leo kusema tumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.